Mchezo oye!
Oye!
Rais wetu Dr. Samia Suluhu Hassan oye!
Oye!
Mheshimiwa Naibu Waziri Kasekenya oye!
Oye!
Jamhuri ya Muungano wa Tanzania.
Kazi endelee.
Ndugu viongozi mlioko hapa, timu zetu mbili ambazo mmeingia fainali, naomba nianze kwa kumshukuru Mwenyezi Mungu kwa kunisafirisha salama mimi pamoja na wenzangu ambao tumesafiri kutoka Dodoma kwa ajili ya kuja kushuhudia fainali ya Kasekenya Cup. Tunamshukuru Mwenyezi Mungu tumefika salama, lakini namshukuru Mwenyezi Mungu kwa kuwezesha timu zote kushiriki katika ligi hii mpaka leo hii tunafikia fainali. Nitumie nafasi hii niwapongeze wale ambao tumemaliza kuwatizama mpaka tukapata mshindi wa tatu. Nimpongeze mshindi wa nne, mshindi wa tatu, lakini nipongeze timu zote ambazo zimeshiriki kwenye ligi. Wanasema asiyekubali kushindwa si mshindani. Timu zote kwa levu ambayo mmeshiriki, hapo mlikofikia mlizike napo. Lakini ligi hii, rafiki yangu, ndugu yangu Mheshimiwa Kasekenya, msiwe na wasiwasi, ataendelea kutoa fursa kwenye miaka inayokuja. Lakini nipongeze kwa namna ambavyo mmeshirikiana naye, viongozi wa chama, Mheshimiwa mkuu wa wilaya na wote ambao mmeratibu ligi hii. Kwa kweli tumekuwa tukiifuatilia, imeendeshwa vizuri na sasa tuko tayari kutizama mshindi wa pili, na amini nyinyi ambao mmeingia kwenye fainali ni waase wadogo zangu, huu ni mchezo wala si uadui. Shiriki kwa namna ambavyo mmejiandaa, na sisi tutakuwa tunaangalia kuhakikisha waamuzi wanatenda haki.
Tumpigie makofi.
Kwa hiyo kila mmoja wenu kwa namna ambavyo mmeandaliwa na walimu wenu mkajitume, na mwisho wa siku mwamuzi ni dakika 90. Wote tuwatakie kila laheri, na nimpongeze Mheshimiwa mbunge, kuna mazawadi mengi yameandaliwa, kwa hiyo kila mmoja atapata kile ambacho amepanda. Niwaombe mcheze kwa ustaarabu, niwaombe waamuzi mtende haki, lakini tuwatakie kila laheri na Mwenyezi Mungu awe pamoja nanyi katika dakika 90 ambazo tunaenda kutizama, na mambo mengine tutaongea hapo baadaye. Nimpongeze sana kwa jambo kubwa hili ambalo amelifanya. Ni upendo mkubwa kwa wananchi wake wa Ileje kujinyima na kugharamia Kasekenya Cup kuanzia vijiji vyote kuja ngazi ya kata, tarafa mpaka leo hii tunafikia fainali. Ni fedha nyingi zimetumika, lakini mbunge wenu akajitoa akajinyima, akasema ngoja niwape burudani vijana wa Ileje. Mbele yenu naomba nimpongeze sana kwa jambo hili kubwa ambalo wamelifanya.
Na washukuru sana Wanaileje kwa kushiriki kwa vibe lililopitiliza michezo hii ya Kasekenya Cup. Mheshimiwa Waziri, michezo hii imeanza katika vijiji vyote 71 na katika kila kijiji mshindi alipata zawadi. Tukaenda kwenye kata, kila mshindi wa kata amepata zawadi. Tukaenda kwenye tarafa, kila mshindi amepata zawadi, lakini pia ziko zawadi ambazo wale washindi wa kata tuliona lazima pia waje wapate zawadi zao hapa. Mheshimiwa Waziri wa Ujenzi, hii ndio Ileje, hizi ndio ngoma za Ileje, hawa ndio wana Ileje, hawa ni watu wanaopenda michezo. Kwa kabla ya michezo hii ya leo, jana tulikuwa na kitu tunaita Ileje Adventure Tour, na zawadi tulizo nazo Mheshimiwa Waziri, zawadi ya kwanza ni ndoo, kombe ambalo wenzetu wa Iyuli wamenyanyua ndoo kubwa. Hongereni sana wana Iyuli, hongera sana wana Mlale. Lakini wenzetu wa Jibanda kata ya Lusisi kutoka Bundali, wao watapata medali ya fedha, na washindi watatu watapata zawadi, lakini pia watavishwa medali za shaba, na watu wote walioshiriki michezo mbalimbali watapata. Lakini tulitaraji kama muda utaruhusu, Zawadi zote atoe Mheshimiwa Waziri. Nawashukuru Wanaisongole, nawashukuru sana kwa kutukaribisha, nawashukuru kwa vibe lenu, viongozi wote wao wa chama na serikali, lakini pia machifu wetu na viongozi wote wa mila, viongozi wa dini, kata ya Isongole, kata ya Itumba, lakini na wananchi wote kwa ujumla. Hongereni sana, tuendeleze mshikamano. Michezo imetukutanisha, michezo imejenga umoja, lakini vipaji tumeviona. Michezo itakayofuata itakuwa na vibe zaidi ya hii.